Tunaangazia fainali ya Ngao ya Jamii ambayo TFF ndio anaisimamia na alitangaza itafanyika Septemba 16, 2025. Sasa kuna habari zimeibuka pembeni kuhusiana na kuelekea kwenye fainali hiyo.
Mhm.
Hiyo fainali inataraji kuwakutanisha Simba na Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ni bingwa wa ligi kuu NBC msimu uliomalizika na yeye ndiye bingwa wa kombe la CRB Federation. Kwa hiyo Simba ataingia hapo kama mshindi wa pili kwenye ligi msimu uliomalizika. Na haya yalikuwa mahitaji ya club ambao wenyekiti wake walikaa Agosti 9 kule mkoani Morogoro kujadili mambo mbalimbali ya mabadiliko na maboresho ya kanuni kabla hajaenda kwenye kamati ya utendaji wa TFF kupitishwa. TFF iliridhia kwamba klabu walitaka zile mechi mbili za Ngao ya Jamii zile iwe fainali moja kutokana na mbanano wa ratiba, mambo ya chani, pre-season na ligi zinakaribia, wapate time ya kufanya vitu vyao. Kamati ya utendaji ikaridhia ya TFF ikasema okay, sawa. Kwa hiyo akatangaza kutakuwa kuna hiyo fainali moja. Sasa kuna taarifa ambazo zinazungumzwa pembeni kuhusiana na klabu ya Simba.
Mhm.
Inaelezwa Simba wao wanaona hiyo mechi na wabana kiratiba.
Ehe.
Kwa sababu tarehe 16 Septemba hiyo mechi, alafu Simba wana mechi tarehe 19. Inaaminika watacheza mechi tarehe 19, maana kalenda ya CAF imeandika 19 mpaka 21. Bado sasa hivi kalenda ya CAF haijasema Simba anacheza 20, 21 au ngapi. Kwa hiyo wao wanaenda na hii tathmini ya kwanza ya tarehe 19. Kwa hiyo wameona ni tofauti ya siku tatu. Alafu mechi yao itakuwa nchini Botswana. Wanataraji kucheza dhidi ya timu inaitwa Gaborone United, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali kuwania kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wamechekecha, wameona wacheze hiyo mechi tena iishe usiku tarehe 16, watakuwa na siku ya tarehe 17 kusafiri. Tarehe 18 kuseto na kufanya session aidha moja ya mazoezi after tarehe 19 mchezo. Wanaona ratiba ambayo itawabana na huenda itaongezea uchovu kulinganisha mchezo wa Yanga ni mchezo mkubwa hapa nchini. Kwa hiyo watahitaji kushindana kwelikweli ili kuhakikisha wanaanza vizuri msimu.
Mm.
Sasa utata umekuja kwamba nini kifanyike? Umeona? Kama mechi isogezwe mbele, maana ligi itaanza tarehe 19. Ligi zianze, mchezo ule wa kufungua pazia wewe hujaanza. Simba waende kimataifa wacheze, then wanataraji kurudi kucheza wiki moja mbele.
Mhm.
Watafute tena siku nzuri ya kuicheza ile Ngao ya Jamii, huku michezo yao ya ligi ikiwa inawasubiri.
Mhm.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Hiyo ni option ambayo inawazia watu wanafikiria kwa mara ya kwanza. Lakini pia kuna maelezo ambayo si rasmi, siyathibitishi hapa, yanazungumzwa pembeni kwamba ikitokea Simba wasipoicheza hiyo mechi wasiicheze tena.
Wasicheze tena.
Kwa sababu yani ratiba zitakuwa zimewabana.
Okay, kwamba kuna mechi za kimataifa na ligi kuu hapa.
Na mechi nyingine.
Okay.
Hizo taarifa hazipo rasmi ila zinazungumzwa pembeni kwenye kutoka watu wa karibu wa kambi ya klabu ya Simba.
Yanga wanacheza lini Abisai?
Sasa kwenye kalenda ya CAF inaonyesha tarehe hivyo hivyo pia kati ya Yanga na Simba kuna gap tarehe 19 mpaka 21. Yanga nao watakuwa na mchezo dhidi ya Wiliete ya kule nchini Angola, na wao watasafiri kwenda Angola pia.
Tarehe hizo hizo.
Kwenye hizo hizo kalenda za CAF tarehe 19 mpaka 21.
Yanga wao wamesemaje kuhusiana na hiyo mechi kama Simba wao walivyokuja na hiyo hoja au wao wamepiga kimi?
Yanga wao hawajazungumza chochote kwa sababu wao hawakuraise concern yote ya kutaka kuona hiyo mechi labda isogezwe wapate time wajiandae na hiyo.
Wanajiamini sana Yanga.
Unaweza kusema hivyo, lakini pia zile kalenda za CAF zikiandika 19 mpaka 21,
Mm.
huwa mara nyingi tarehe ya mwanzo kwa uzoefu wangu inarukwa.
Oh.
Inaanza tarehe 20 then 21. Kwa hiyo kuna possibility mechi zikaanza tarehe 20 au 21. Kwa hiyo kuanza kuomba kuisogeza mechi wakati CAF bado hawajatoa ile kalenda kamili kwamba itakuwa 20 au 21, ndio maana nadhani Yanga wako kimya. Kwa sababu ukisema tarehe 20 au 21, kutoka 16 mpaka tarehe 20 ni siku 4.
Ah.
Kwenye taratibu za CAF au FIFA wanasema mchezo na mchezo wa ushindani tofauti wake usipungue chini ya saa 72, kwa maana ya siku 3, sio?
Kwa hiyo 16, kuna 17 inakuwa fresh, siku ya 18 inakuwa fresh, siku ya 19 inakuwa fresh. Alafu ndo mnakuja siku ya mechi tarehe 20 au kama watapanga 21.
Tarehe 20.
Kwa hiyo kunakuwa kuna zile saa za kuruhusu timu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kurecover, kupumzika, kufanya session zako na kucheza huo mchezo.
Kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo inavyoelezwa ni kwamba wanazungumza kuona kwamba hilo litawezekana ama vipi.
Tusubirie.
Tusubiri na
Kwa hiyo kuna kivuli kwenye fainali ya ngao ya jamii kutaka isichezwe. Kuna kivuli fainali ya ngao ya jamii kutaka isichezwe.
Kwa
Kwa hiyo ile hatuchezi tunacheza, hatuchezi tunacheza ya msimu uliopita imeanza mapema kabisa msimu huu.
Sasa safari hii inaweza kawa hatucheze labda tarehe 16 au isogezwe.
Au isogezwe.
hivi nanoga Abisai, ligi kuu imeshaanza alafu huku mechi ile ya kufungua bado haijachezwa, ngao haijachezwa, inanoga kweli?
Kwa hiyo inaweza kwenye kunoga sasa ni mapokeo sasa ya watu na watu. Wengine wanaweza kaona sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwasemea watu wote. Wewe unaona inanoga?
Huwa ni jambo la kujiamulia.
Hapana, ni wenye hiyo finali ni TFF.
Kikanuni.
Wao ndo wanasimamia mchezo wa ngao ya jamii na CRDB Federation kwa ngazi ya club.
Na ipo kikanuni.
Hayo yaliyobaki yanakuwa ni mechi za ligi ni za bodi ya ligi. Sasa TFF labda wasiliane na ligi kuu, bodi ya ligi kuambia bwana msogeze pia kalenda labda ya
Mawasiliano ya nini? Mnajua kalenda inasema hivi.
Na ni kanuni baby mama kwamba kuna mchezo wa ngao ya jamii kwa ajili ya kufungua msimu.
ligi. Na bodi inaitambua hiyo kanuni. Kwa hiyo kuna kivuli fainali ya ngao ya jamii kutaka isichezwe.
Sasa hapa sasa
Na isipochezwa inakuwaje sasa? Nani anapewa ushindi?
Ni ngumu kuto kuchezwa.
Ni ngumu. Ni ngumu kutokuchezwa.
naomba tuzungumze.
Uwezekano unaweza kuwa ni kusogeza au kucheza hivyo hivyo.
Sawa, tunakushukuru Abisai. Sisi tunachojua ni kwamba NMB wanataka uwe umebima, na ukibima unajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuishi maisha bila stress.
Yeah. Yeah, kabisa. Nachukua hii namba 0747333444 uendelee kuchati na jirani kwa sababu atakuwa akikupa taarifa mbalimbali za makampuni mbalimbali ya bima ambayo yatakusaidia pili majanga tu yanapotokea pale pale, basi unapata msaada kupitia NMB.